Naam, wakati umewadia. Karibu mtazamaji katika kipindi chetu cha Kiswahili Kitukuzwe. Leo hii nitajikita sana kwa kumsaidia mtahiniwa wa mtihani wa KCSE ambaye anaenda kufanya mtihani mwisho wa mwaka huu. Na leo hii nataka tuangalie matumizi ya lugha. Na katika kuangazia matumizi ya lugha, nataka tudurusu karatasi ya mwigo, mtihani ambao umefanywa na wanafunzi wa shule yangu, shule ambayo ni ya Loresho, shule ya upili ya Loresho. Na ningependa tuangalie matumizi ya lugha karatasi ya pili, tuweze kudurusu, tuone njia mwafaka ama njia tofauti tofauti za kuyakabili maswali ya karatasi ya pili, haswa kwa matumizi ya lugha, sehemu ambayo hubeba alama nyingi zaidi ya karatasi hiyo ni alama 40. Na tukimaliza hapo, pia tutaangalia sehemu ya mwisho ambayo ni isimu jamii ambayo hubeba alama 10. Na kila mara mimi huambia wanafunzi wangu au wasomi wangu, isimu jamii ni alama za bure. Alama za bure, hustahili kupata chini ya alama 9, hata unastahili kupata 10 kwa 10. Kwa hivyo hujambo na karibu, jiunge na mimi kutoka saa hizi hadi tamati. Tuanze na swali la kwanza. Kudurusu. Swali la A linasema, andika neno lenye muundo ufuatao. Andika neno lenye muundo ufuatao. Kwa hivyo andika neno lenye muundo ufuatao. Kizuiwa kuna cha midomo, kizuiwa guna cha midomo, kiyeyusho cha midomo, irabu ya mbele kati, king'ong'o cha ufizi, irabu ya mbele juu. Kwa hivyo uandike neno lenye muundo kama huo. Nimeandika hapa kwenye ubao, kizuiwa guna cha midomo. Kwa hivyo wewe kama msomi inafaa ujiulize vizuiwa ni aina gani za konsonanti. Vizuiwa ni sawa na vipasuo na pia ni sawa na kuita vituo. Ikiwa ni kimoja ni mtuo. Kwa hivyo tunaweza sema vizuiwa pia vinaitwa vipasuo, pia vinaitwa mituo. Mituo. Kwa hivyo katika konsonanti vizuiwa ni kama pa na ba, kuna ka na ga, kuna ja, kisha kuna ta na kuna da. Chai ja tuilete hapa. Kwa hivyo hivi ndio vipasuo vyetu au vizuiwa au mituo. Kulingana na vile nimepanga, hivi ni hafifu au tunaweza sema si guna, kisha hivi ni guna ama tunaweza sema nzito. Na pa na ba hutamkwa kwa midomo, Na ga hutamkwa kwa kaka laini, ja hutamkwa kwa kaka gumu, alafu ta na da hutamkwa kwa ufizi, kwa ufizi. Kisha tunarudi kwa swali letu. Swali letu linasema andika neno lenye muundo ufuatao: kizuiwa guna cha midomo. Kwa hivyo tunakuja kwa midomo. Vizuio vya midomo ni pa na ba, lakini wamesema guna. Kwa hivyo herufi yetu ya kwanza itakuwa ba. Kisha sehemu ya pili inasema kiyeyusho cha midomo. Viyeyusho ni viwili. Viyeyusho pia vinaitwa vilainisho, pia vinaitwa nusuirabu. Viyeyusho, vilainisho au nusuirabu. Wakati mwingine utaulizwa kilainisho ama utaulizwa nusuirabu. Kwa hivyo ni waya. Formula ambayo unataka kujua unafaa uijue ni waya. Kwa hivyo ni wa na ya. Ya inatamkwa kwa kaka gumu, alafu wa inatamkwa kwa midomo. Kisha swali letu linasema kiyeyusho cha midomo, bila shaka ni wa. Kisha tunaendelea irabu ya mbele kati. Irabu ya mbele kati, nafaa ujue irabu kutumia huu mchoro. A, E, I, O, U. Kisha uonyeshe ni sauti hivyo. Kwa hivyo huku ni juu, hapa ni kati au unaweza ita wastani, alafu huku ni chini. Huku ni juu, kati au wastani, au huku ni chini, na pia huku ni chini. Alafu ukija upande wa huku, huku ni mbele, huku ni mbele, hapa ni katikati, kati au wastani, na huku ni nyuma, huku ni nyuma. Kwa hivyo swali letu linasema irabu ya mbele kati, mbele kisha kati. Kwa hivyo ni e. E. Kisha tunasonga king'ong'o cha ufizi. King'ong'o cha ufizi, nafaa ujue ving'ong'o. Ving'ong'o, nazali pia vinaitwa nazali au pia vinaitwa vipua, pia vinaitwa vipua. Formula ni manang'anya. Ma, na, nga, nya. Wanafunzi wengi husahau kuweka ritifaa au kibainishi hapa juu ya kutofautisha kati ya nga na ng'a. Hii ritifaa au kilainisho ndio kinaonyesha kuwa hii ritifaa au kibainishi ndio kinaonyesha kuwa hii ni sauti nga. Usipoweka hii ritifaa au kibainishi hiki, basi haitakuwa sauti ya nga. Akisha ma ni ya midomo, ma, na ni ya ufizi, nga kakalaini, kisha nya ni ya kakagumu, kakagumu. Kisha tuone swali letu linasema vipi? King'ong'o cha ufizi bila shaka ni na. Kwa hivyo tunaweka hapa na. Mwisho irabu ya mbele juu, tulikuwa tushachora mchoro wetu wa irabu. Irabu ya huku ni mbele kisha juu, kwa hivyo bila shaka ni i. I. Kwa hivyo jibu letu ni bweni. Jibu letu ni bweni. Ni rahisi hivyo mtazamaji. Jambo la msingi ni ujue aina zote za sauti, ujue aina za konsonanti, ujue aina za irabu. Maswali kama haya yatakuwa uji kabisa. Ni alama mbili, alama mbili za bure. Tusonge swali la ba.
Swali la ba. Swali la ba linasema eleza maana ya sauti mwambatano. Eleza maana ya sauti mwambatano, alama moja. Hili ni swali la kidato cha kwanza. Eleza maana ya sauti mwambatano. Kwa hivyo sauti mwambatano ni sauti ambazo huundwa kwa herufi mbili au zaidi na hutamkwa kwa pamoja. Sauti ambazo huundwa kwa herufi mbili au zaidi na hutamkwa kwa pamoja. Kwa mfano, ukichukua herufi ta na uongeze herufi wa, itatamkwa twa. Ukichukua herufi na uongeze da uongeze wa, itakuwa ndwa. Kwa hivyo ndio maana tunaita sauti mwambatano, yaani sauti mbili zimeambatanishwa pamoja na kutamkwa pamoja kama silabi moja. Kwa hivyo tunaweza sema ni sauti ambayo huundwa kwa herufi mbili au zaidi na hutamkwa kwa pamoja. Tukatoa mfano ta ukiongeza na wa unapata sauti mwambatano twa. Na ukiongeza da uongeze wa utapata sauti mwambatano ndwa. Sa uongeze wa utapata sauti mwambatano swa. Hivyo na uongeze wa utapata sauti mwambatano nwa. Hivyo hiyo ni mifano tu mtazamaji. Kisha sehemu ya pili ya swali la ba inasema, sehemu ya pili, herufi ya pili ya Kirumi inasema andika mfano mmoja wa sauti mwambatano inayotamkwa ufizini. Andika mfano mmoja wa sauti mwambatano inayotamkwa ufizini. Mfano wa sauti mwambatano inayotamkwa ufizini. Kwa hivyo hapa mtazamaji, ukitaka kujua sauti mwambatano ambazo zinatamkwa kwenye ufizi, jua konsonanti ambazo zinatamkwa kwenye ufizi. Konsonanti za ufizi kuna na, kuna la, kuna ra, kuna sa, kuna za, kuna ta, kuna da. Naam, kuna hizo. Kwa hivyo tunaweza unda sauti mwambatano kutokana na hizi konsonanti za ufizi, itakuwa rahisi. Kwa mfano hapa nikiweka nda ama pia nitengeneze nwa, ni sauti mwambatano ya ufizi. La, labda niseme lwa, labda niseme rwa, labda niseme swa, labda niseme twa, niseme zwa, labda niseme nda, dua, labda niseme hivyo, sauti kama hizo. Hizi ni sauti mwambatano ambazo zinatamkwa kwa ufizi, Kwa hivyo hilo swali ni rahisi namna hivyo. Na ukiulizwa, tuseme labda wakati mwingine uulizwe sauti mwambatano za midomo, utachagua konsonanti ambazo zinatamkwa kwa midomo kisha utengeneze sauti mwambatano. Kwa mfano, konsonanti za midomo ni mapawaba, mapawaba, mapawaba. Kwa hivyo bila shaka hii hatutaweza kutengeneza sauti mwambatano, kwa hivyo tunatoa hii, alafu tunabaki na hizi. Tutatengeneza mba, naweza tengeneza bwa, naweza tengeneza bwa. Hivyo hizi ni sauti mwambatano za midomo, Za midomo. Hatuendelee kwa swali la cha. Swali la cha. Swali la cha linasema ainisha mofimu katika neno lifuatalo. Ainisha mofimu. Ainisha mofimu kwa neno lifuatalo. Bila shaka ni alama tatu. Waliomsamehea. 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 Kwa hivyo ukitaka kuainisha mofimu katika neno lolote lile ambalo umepewa, kwanza jua mzizi uko wapi. Na katika kujua mzizi, kwanza neno kama hili ambalo liko na viambishi vingi, jua neno la kimsingi kabla ya kuweka viambishi ni neno gani. Kwa hivyo neno la kimsingi hapa tunajua ni samehe. Samehe. Kwa hivyo hili neno samehe tunalinyambua kwa kauli tofauti tofauti. Kuna kauli ya kutenda, kutendea, kutendewa, kutendesha, kutendesheana, kutendeana, kutendwa, kauli kama hizo. Kwa hivyo tukinyambua katika kauli tofauti zozote tutaweza kujua mzizi. Samehe, samehea, samehewa, sameheana. Hivyo acha tutumie hizi kauli. Ni sehemu gani ya neno ambayo imejirudia rudia? Hiyo sehemu ambayo imejirudia rudia katika kauli tofauti tofauti ndio tunaita mzizi. Kwa hivyo hapa kuna samehe, kuna samehe, hapa pia kuna samehe, hapa pia kuna samehe. Kwa hivyo tunapata kuwa mzizi kuwa ni samehe. Mzizi ni samehe. Tukishajua mzizi, basi tunaanza kutenganisha mofimu. Tutaanza na wa, li, o, m. Mzizi tumejua ni samehe, kisha a. Na kila wakati a huwa ni kiishio. A ni kiishio. Kwa hivyo wacha tumalizane na hii a. A ni kiishio. A ni kiishio. Samehe tushajua ni mzizi. Samehe tushajua ni mzizi. Wa ni nafsi. Wa tunasema ni nafsi. Kwa hivyo kuna nafsi tatu. Kuna umoja, kuna wingi, kuna nafsi ya kwanza, nafsi ya pili, kuna nafsi ya tatu. Nafsi ya tatu. Tukishajua hivyo, nafsi ya kwanza ni wewe mwenyewe, mimi mwenyewe. Nitasema, acha nitumie kufundisha. Ninafundisha, kwa wingi itakuwa tunafundisha. Nafsi ya pili, kama ni mtu ambaye ako karibu na mimi, itakuwa unafundisha, mnafundisha mkiwa wengi. Mtu ambaye ako mbali huko anafundisha, wakiwa wengi wanafundisha. Kwa hivyo tushajua wa ni nafsi ya tatu wingi, wa ni nafsi ya tatu wingi. Kwa hivyo tutasema nafsi ya tatu wingi. Kisha li tutasema ni wakati. Hapa tunaangalia nyakati. Kwa hivyo li ni wakati uliopita na wakati uliopo, ta wakati ujao. Aliandika, kumaanisha alishafanya kitendo kitambo. Aliandika, li inatuonyesha ni wakati uliopita. Wakati uliopo anaandika, kumaanisha ni saa hizi anaandika. Ta wakati ujao, ataandika wakati ujao. Pia kuna Kando na nyakati kuna hali, kuna me, hali timilifu, pia kuna hu, hali ya mazoea, pia kuna a, wakati usiodhihirika, wakati usiodhihirika na mambo mengine mengi. Kuna ha, kikanusho cha nafsi, kuna ku, kikanusho cha wakati, kikanusho cha wakati. Hivyo kwa hivyo ukishajua mambo kama haya, maswali hayatakuwa magumu kwako. Kwa hivyo tunaweza jibu swali letu tuseme li ni wakati uliopita, o ni o rejeshi, o rejeshi kati, lakini ukisema tu o rejeshi ni sawa. M ni yambwa au unaweza ita shamirisho, au pia unaweza sema kwa sababu ni mtu, unaweza sema waliomsamehea, mtendewa, unaweza sema mtendewa, unaweza sema mtendewa. Kwa hivyo hili swali lilikuwa rahisi namna unavyoona mtazamaji. Kwa mfano walete katika kauli ya, walete swali katika hali ya ukanusho. Kwa mfano waseme hivi, kwa mfano waseme hivi, hakumlimia, wakuambie onyesha mofimu kwa neno hakumlimia. Kwa hivyo hapa kitendo ni lima, kwa hivyo unanyambua lima, limia, limiwa, limiana, hivyo. Ukishajua mzizi, mzizi bila shaka ni lim, sehemu ya neno ambayo imejirudia ni lim. Kwa hivyo itakuwa ha, ku, m, lim, lim. Kuna i na kuna a. Tulisema a kila wakati ni kiishio. I limia. Ukisoma neno kuanzia kwa mzizi hapa, huu ni mzizi, tushajua ni mzizi. Ukisoma neno katika mzizi, kuanzia kwa mzizi limia, utaona ni kauli ya kutendea. Kwa hivyo tutasema i inasimamia mnyambuliko au kauli ya kutendea. Kauli ya kutendea. Kisha m ni mtendewa. Mtendewa au shamirisho au pia unaweza ita yambwa tendewa. Hivyo ku ha, wacha tuanze na ha. Ha ni kikanusho cha nafsi, ni nafsi inafaa kuwa hapa, kwa sababu ukiakinisha ile neno ama ukirudisha kwa hali ya kawaida itakuwa alimlimia, itakuwa alimlimia kwa hali ya kinishi, alimlimia, alimlimia. Kwa hiyo utapata ha imechukua nafasi ya a ambayo ni kiwakilishi cha nafsi ya tatu kwa umoja. Kwa hivyo itasema kikanushi cha nafsi ya tatu umoja. Kikanushi cha nafsi ya tatu umoja. Kisha ku imechukua nafasi ya li. Kwa hivyo utasema kikanusho cha wakati. Kanusho cha wakati au njeo. Kikanusho cha wakati au njeo. Kwa hivyo tarajia maswali kama haya.
Pia mwisho unaweza letewa uonyeshe mofimu katika neno alacho, alacho au alaye au walani, walani. Maneno kama haya unaweza ambiwa onyesha mofimu. Kwa hivyo alacho itakuwa mzizi itakuwa l, l. Kuna vitenzi vya silabi moja, kwa mfano fa, fa, pa, nywa. Kuna gani ingine? La, na zingine nyingi. Kwa hivyo hapa mzizi ni l. Kwa nini utafanya hivi? Hii la ukinyambua, kabla unyambue unakisia ni kama kuna kiambishi kuu hapo mwanzo, unakisia ni kama kuna kiambishi, unaambatanisha kiambishi kuu, itakuwa kula. Kwa hivyo unanyambua kulia, kuliwa, hivyo. Kwa hivyo ukishanyambua hivyo utajua la katika kauli ya kutendea itakuwa lia, liwa. Kwa hivyo mzizi inabaki kuwa l, mzizi inabaki kuwa l. Kwa hivyo hapa tunasema a, l, mzizi. A tulisema kila wakati ni kiishio, alafu cho ni orejeshi tamati, orejeshi, orejeshi tamati. Mbona tunaita tamati? Ni kirejeshi ambacho kimeletwa mwisho. Kikiwa katikati kitakuwa anachokula, anachokula. Lakini ukiambia weka kirejeshi kiwe mwisho ama kiwe tamati, itakuwa alacho, anachokula, alacho. Sawa na hapa anayekula, alaye. Kwa hivyo bila shaka itakuwa a nafsi ya tatu moja. Bila shaka hapa pia ni nafsi ya tatu moja, l mzizi, a kiishio, ye ni orejeshi tamati. Hapa wa ni nafsi ya tatu wingi, nafsi ya tatu wingi, l mzizi, a kiishio, kiishio, kisha ni kitakuwa kiulizio, kiulizi au kiulizio. Walani ni kama swali, lakini sijaweka alama ya kiulizi. Walani, yani unakula nini? Walani, unakula nini? Walani. Kwa hivyo maswali ya mofimu huja namna hivyo. Ama unaweza kupea neno kama anayecheza, uambiwe geuza kitenzi kifuatacho utumie orejeshi tamati. Orejeshi hapa katikati, so ufanye ikuje mwisho, tamati ni mwisho, itakuwa achezaye, achezaye. Naam, itakuwa hivyo, achezaye, achezaye, hivyo. Kwa hivyo unaona orejeshi imekuja mwisho. Hii ni orejeshi kati, hii ni orejeshi tamati. Kwa hivyo maswali ya mofimu ni rahisi hivyo, mtazamaji. Tumechukua wakati mzuri kwa kujibu kwa kudurusu swali la mofimu, na natumai ni jambo la muhimu kwa wewe msomi ambaye ulikuwa unajua ama hukuwa unajua vizuri. Kwa hivyo leo hii umeweza kujua. Tuendelee. Swali la da. Swali la da. Swali la da. Eleza matumizi mawili ya kistari kirefu. Swali la da. Matumizi ya kistari kirefu. Matumizi mawili ya kistari kirefu. Kistari kirefu ni hiki.
Kuna kistari kifupi, lakini hiki ni kistari kirefu. Kwa hivyo kistari kirefu hutumika kuonyesha kifungu na ufafanuzi wake, kuonyesha kifungu na ufafanuzi wake, kuonyesha kifungu na ufafanuzi wake, kuonyesha kifungu na ufafanuzi wake. Kwa mfano ukisema shika kikapu, shika kikapu, unaweka kistari kirefu kisha unaeleza maana yake. Unasema ni hali ya mtu kufa au kuaga dunia, kuaga dunia au kwenda chongomeo. Kwa hivyo kinatumika kuonyesha kifungu na ufafanuzi wake. Pia kinaweza tumika kuonyesha msemaji au mnenaji na kauli yake. Kuonyesha msemaji na maneno yake. Kwa mfano unaweza sema Wanjala, labda Wanjala alisema kesho wanafunzi waje mapema. Kesho wanafunzi waje mapema. Kwa hivyo kuonyesha msemaji na kauli yake, maneno ambayo ameyasema au maneno ambayo aliyasema. Kwa hivyo hili swali limetoka katika uakifishaji. Kwa hivyo hili swali linajaribu kuambia wewe msomi ujaribu kuangalia alama zote za kuakifisha, ujue matumizi ya kinyota, ujue matumizi ya kistari kifupi, ujue matumizi ya ritifaa au kibainishi au pia unaweza ita king'ong'o. Wanafunzi wengi hufanya makosa, wanaulizwa matumizi ya kibainishi alafu wanafikiria ni kistari kifupi. Kistari kifupi si kibainishi. Kibainishi ni ritifaa au king'ong'o. Kwa lugha ya kimombo tunaita apostrophe. Hiki. Pia ujue matumizi ya koma. Pia ujue matumizi ya koma, pia inaitwa kipumuo au kituo. Pia ujue matumizi ya kikomo. Pia ujue matumizi ya parandesi au mabano. Parandesi au mabano. Ujue matumizi ya parandesi au mabano. Ujue matumizi ya alama za mtajo. Alama za mtajo ni kama hizi. Ujue hizo zote. Ujue matumizi ya herufi kubwa na herufi ndogo. Ujue hizo alama zote za kuakifisha. Aghalabu kila mwaka kuna swali moja la alama mbili hujitokeza kwa karatasi ya pili kwa matumizi ya lugha kutokana na uakifishaji. Kwa hivyo hapa leo wamekuuliza kistari kirefu. Je, unajua matumizi ya kinyota? Unajua matumizi ya kistari kifupi? Unajua matumizi ya ritifaa? Na wakisema matumizi ya king'ong'o, utajua ni ritifaa ama utajua ni kibainishi? Wakisema leta andika matumizi ya kibainishi, utajua ni king'ong'o, utajua ni alama gani ya kuakifisha. Koma, kipumuo, utajua. Kikomo, parandesi, utajua parandesi ndio mabano. Kwa hivyo Mwanafunzi au msomi umakinike uweze kufahamu alama zote za kuakifisha na matumizi yake. Tukisonga kwa swali la A. Swali la A. Swali la A linasema tumia neno jasiri katika sentensi kama tumia neno jasiri katika sentensi kama nomino, na pia ulitumie hilo neno hilo hilo jasiri kama kiwakilishi. Kwa hivyo kama nomino ni rahisi, unaweza anza tu na neno lenyewe, kwa sababu jasiri inaweza kuwa jina la mtu ama inaweza kuwa tu neno la kumrejelea mtu. Kwa hivyo unaweza sema Jasiri ameenda sokoni. Labda huyo mtu jina lake halisi anaitwa Jasiri, itakuwa nomino, ni mtu. Kiwakilishi inaweza kuwa kama kiwakilishi cha sifa. Sifa za huyo mtu ni jasiri. Kwa hivyo unaweza sema Jasiri ameelekea mawindoni. Ameelekea mawindoni. Kwa hivyo jasiri hapa itakuwa kiwakilishi cha sifa, kinawakilisha yule mtu ambaye ni jasiri. Kwa hivyo hili swali ni sawa na uambiwe tumia neno Nairobi. Tumia neno Nairobi kwa sentensi iwe kama nomino na pia iwe kama kielezi. Tumia neno Nairobi kwa sentensi lijitokeze kama nomino. Nairobi ni mji mkubwa. Bila shaka hapa Nairobi limejitokeza kama nomino, nomino ya pekee, jina la mahali. Kama kielezi utasema ninatoka Nairobi. Kielezi cha mahali, mahali ambapo unatoka ni Nairobi. Ama kesho tutaenda Nairobi. Rahisi. Pia unaweza ambiwa utumie neno vile kama kielezi na pia utumie lijitokeze kama kivumishi. Kivumishi. Vile itakubidi utumie kama kielezi ikuwe kama namna mtu alivyofanyiwa jambo. Kwa mfano, sikujua atanifanyia, sikujua atanifanyia vile. Yule bwana sikujua atanifanyia vile. Yaani namna alivyokufanyia. Kielezi. Kielezi cha jinsi au namna. Kama kivumishi kitakuwa kivumishi kionyeshi vitu vile. Kwa hivyo naweza sema viti vile ni vyangu. Viti vile ni vyangu. Kivumishi kionyeshi au kiashiria. Viti vile ni vyangu. Sikujua kama angenitendea vile. Sikujua kama angenitendea vile. Pia unaweza pewa neno kama na, neno kama na. Ulitumie wakwambie tungia sentensi kutumia neno na kama kiunganishi, kama kiunganishi, na pia ulitumie kama kihusishi, ulitumie kama kihusishi. Kama kiunganishi, bila shaka utaunganisha vitendo viwili au nomino mbili. Sana sana napenda kuunganisha nomino mbili. Kwa mfano naweza sema mama na baba wamesafiri. Mama na baba wamesafiri. Kwa hivyo mama nomino, baba nomino imeunganishwa na kiunganishi na.
Hivyo kama kihusishi naweza sema jana nilipigwa na baba. Jana nilipigwa na baba. Nilinunuliwa viatu vipya na baba. Sawa sawa. Na imejitokeza kama kihusishi, kama kihusishi. Kwa hivyo tarajia maswali kama haya, tarajia maswali kama haya mtazamaji. Swali la fa. Swali la fa. Swali la fa. Swali la fa. Acha nibadilishe kalamu. Swali la fa, changanua kwa njia ya matawi. Changanua kwa njia ya matawi. Changanua kwa njia ya matawi. Swali linasema hivi, zile zao zilikuwa zimeharibika. Zile zao zilikuwa zimeharibika, lakini hatukujua mapema. Swali linasema changanua kwa njia ya matawi. Kuna njia nyingi za kuchanganua. Kuna njia ya mstari, kuna njia ya mshale, kuna njia ya mistari, kuna njia ya mishale, kuna njia ya matawi, kuna njia ya jedwali, kuna njia ya jedwali pia inaitwa visanduku. Kwa hivyo kuna njia nyingi. Lakini hili swali leo hili linasema changanua kwa njia ya matawi. Na ni alama 4. Alama nyingi sana, alama 4. Kwa hivyo jambo la kwanza unafaa ujiulize, hii sentensi ni aina gani kimuundo? Kuna aina tatu za sentensi kimuundo. Kuna sentensi sahili ambayo kwa kimombo tunaita simple sentence. Kuna sentensi ambatano ambayo inaitwa compound sentence, na kuna sentensi changamano ambayo kwa kimombo inaitwa complex sentence. Kwa hivyo hii sentensi yetu ukisoma, zile zao zilikuwa zimeharibika, lakini hatukujua mapema. Kwa hivyo hapa kuna vitendo viwili, kuharibika na kutojua. Kwa hivyo kuharibika na kutojua. Kwa hivyo hiki ni kiunganishi, kimeunganisha vitendo viwili, kuharibika na kutojua. Kwa hivyo ukishajua hivyo, unaainisha aina za maneno. Zile ni kiwakilishi, kionyesha au kiashiria. Zile zao ni kivumishi, kimilikishi, wao ndio wanamiliki zile zao. Zilikuwa ni kitenzi kisaidizi, kinasaidia hiki kitenzi kikuu kutoa ujumbe. Zilikuwa zimeharibika, lakini tumeonyesha kiunganisha tu kujua ni kitendo, kitenzi halisi. Mapema ni kielezi cha wakati, kielezi cha wakati, mapema. Ukishafika hapo mtazamaji, unaanza kuonyesha. Hii ni sentensi ya kwanza. Hapa kuna kiunganishi. Hii ni sentensi ya pili. Na tulisema kuwa ama kwa kawaida sentensi huundwa kwa kundi nomino na kundi tenzi. Kwa hivyo tuonyeshe kundi nomino iko wapi na kundi tenzi iko wapi. Tunaanza na sentensi ya kwanza. Mahali penye kitenzi kinaanzia kwenda mwisho ndio kuna kundi tenzi. Kwa hivyo hii sentensi ya kwanza kundi tenzi inaanzia hapa kwa zilikuwa, alafu kurudi nyuma bila shaka ni kundi nomino. Ama tunasema kiima na kiarifu. Kiima na kiarifu. Tunakuja sentensi ya pili. Sentensi ya pili hatuna kundi nomino, kwa hivyo tutaweka kapa. Lakini kundi tenzi imeanzia wapi? Hatukujua mapema. Kundi tenzi imeanzia hapo, sentensi ya pili. Kwa hivyo ukishafanya hivyo, unaanza kuchanganua. Kwa njia ya matawi tunachanganua hivi. Hii ni sentensi na hii sentensi ni ambatano. Hii sentensi ni ambatano. Si lazima uonyeshe, lakini vizuri kuonyesha kuwa We ni mahiri katika Kiswahili, we ni gwiji katika Kiswahili. Kwa hivyo hii ni sentensi. Sentensi yetu ni sentensi ambatano. Kwa hivyo kuna sentensi ya kwanza, kuna kiunganishi na pia kuna sentensi ya pili. Hii sentensi ni ambatano, sentensi mbili sahili zimeambatanishwa. Sentensi ya kwanza kiunganishi, sentensi ya pili. Kisha tunaanza na sentensi ya kwanza. Sentensi yetu ya kwanza iko na kundi nomino na kundi tenzi. Kwa hivyo iko na kundi nomino na pia iko na kundi tenzi. Tunaanza na kundi nomino yetu. Kundi nomino yetu imeundwa kwa kiwakilishi na kivumishi. Kiwakilishi kisha kivumishi. Na kundi tenzi yake imeundwa na kitenzi kisaidizi na kitenzi kikuu. Kitenzi kisaidizi na kitenzi kikuu. Tushamalizana na sentensi ya kwanza. Tukuje sentensi ya pili. Pia lazima iwe na kundi nomino. Lazima uhakikishe kuwa ziko kwa mstari mmoja, kundi nomino pia kundi tenzi. Kundi nomino, kundi tenzi. Kwa hivyo ukishafika hapo, kundi nomino yetu hapa hatuna. Sentensi ya pili tulisema haina kundi nomino, kwa hivyo tunaweka kapa. Kisha kundi tenzi imeundwa kwa kitenzi na kielezi. Kitenzi halisi na kielezi cha mahali hicho. Kwa hivyo ukishafika hapo, ushatibu huu ugonjwa, ushatatua hili swali. Kwa hivyo kitu ambacho utafanya, utaandika hayo maneno. Kiwakilishi ni zile, kivumishi ni zao, samahani, kitenzi kisaidizi zilikuwa, ilikuwa, kitenzi kikuu zimeharibika, imeharibika. Kisha hapa kuna kapa, hakuna haja kuandika hiyo. Alafu hapa kuna kiunganishi, tulisema kuna kiunganishi, unakiteremsha inakuwa lakini, lakini hatukujua mapema, hatukujua mapema. Kisha unasoma sentensi yako, zile zao zilikuwa zimeharibika lakini hatukujua mapema. Bila shaka tumepata. Kwa hivyo swali linafaa kuchanganuliwa ama kupambanuliwa namna hivyo. Kazi nzuri mtazamaji. Kwa hivyo swali kama hili katika kudurusu, hufai kujibu tu swali, unafaa kujiuliza, na wakati ujao wakiuliza kwa njia tofauti na matawi nitafanyaje? Kwa hivyo tuangalie hizo njia zingine. Tumeangalia kwa njia ya matawi mtazamaji, ningependa tuangalie kwa njia ya mstari. Njia ya mstari, mstari mmoja au mshale, mshale mmoja. Utafanya vipi? Utasema hii ni sentensi, tutumie mstari. Hii sentensi iko na kundi nomino. Kwanza ni ambatano, kwa hivyo iko na kundi nomino. Kundi nomino yake imeundwa kwa kiwakilishi na kivumishi. Kisha kundi tenzi yake imeundwa kwa kitenzi kisaidizi na kitenzi kikuu. Hivyo kisha kwa sababu ni ambatano, lazima tuweke kiunganishi. Kisha tukuje kwa sentensi ya pili, imeundwa kwa kundi nomino, imeundwa kwa kundi nomino, na kundi nomino yake hatuna nomino ama hatuna kiwakilishi chochote, kwa hivyo ni kapa. Kisha kundi tenzi yake imeundwa kwa kitenzi na kielezi. Hivyo kwa hivyo kwa njia ya mstari unachanganua hivi, na kama ni kwa njia ya mshale unaweka tu mshale hapa. Hii ni kwa njia ya mshale. Kama ni kwa njia ya mstari unaweka kistari.
Njia ya mshale unaweka mshale. Natumai tumesikizana mtazamaji. Kwa hivyo tuangalie kwa njia ya mistari au mishale. Mistari au mishale. Njia ya mistari au mishale. Kwa njia ya mistari unaenda kinaga ubaga. Kwa hivyo itakuwa ni sentensi. Sentensi ni ambatano. Kwa hivyo ni sentensi ya kwanza, kiunganishi, sentensi ya pili. Hivyo. Kisha unakuja sentensi ya kwanza imeundwa kwa kundi nomino, kundi tenzi. Kisha kundi nomino hii imeundwa na kiwakilishi na kivumishi. Kiwakilishi hicho ni zile, kivumishi ni zao. Kisha tushamaliza kundi nomino, tunakuja kundi tenzi. Kundi tenzi yake imeundwa kwa kitenzi kisaidizi na kitenzi kikuu. Kitenzi kisaidizi ni zilikuwa, zilikuwa. Kitenzi kikuu ni zimeharibika, zimeharibika. Kisha tumemaliza hii sentensi ya kwanza, tunakuja kiunganishi. Kiunganishi lakini. Kisha ukiweka kiunganishi unaenda sentensi ya pili. Sentensi ya pili pia lazima iundwe na kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino yake hatuna, kwa hivyo tunaweka kapa. Kisha tunaenda kwa kundi tenzi. Kundi tenzi tuko na kitenzi na kielezi. Kisha kitenzi chetu ni hatukujua. Hatukujua. Kisha kielezi mapema. Kielezi ni mapema. Samahani mtazamaji wangu. Kwa hivyo ukirudia kusoma haya maneno, zile zao zilikuwa zimeharibika lakini hatukujua mapema. Kwa hivyo sentensi iko sawa kwa njia ya mistari. Kwa njia ya mistari. Kwa hivyo ukiambiwa kwa njia ya mishale, bila shaka utatengeneza tu mishale. Utatengeneza tu mishale. Kwa njia ya mishale ni hivi. Kwa njia ya mistari hauweki mshale. Kwa njia ya mishale unatengeneza, unaweka mshale au vishale. Kwa hivyo ujue tofauti ya ukiambiwa mshale na ukiambiwa mishale. Mara nyingi huwa tunaangalia alama. Ukiambiwa kwa njia ya mstari au mshale, utawekewa alama mbili. Mstari au mshale. Lakini ukiona alama ni 3 kwenda juu, 4, hata wakati mwingine 5. Kwa hivyo jua ni hii njia. Kwa hivyo njia ambayo hatujaangalia ni vijisanduku au jedwali. Hapa sasa ni kuchora, kuchanganua kwa njia ya kuchora. Kwa hivyo hapa itakuwa hivi, itakuwa hivi. Hii ni sentensi, unaweza sema ni ambatano, kisha unapigia mstari mwingine, kisha unapiga mstari mwingine wa kusema hii ni sentensi ya kwanza, hii ni kiunganishi, hii ni sentensi ya pili. Ukishafanya hivyo, unapigia mstari mwingine hatua kwa hatua. Sentensi ya kwanza tunaweza sema iko na kundi nomino na pia iko na kundi tenzi. Kwa hivyo tunatenganisha hivyo. Kiunganishi chetu tunakiweka hivi hivi. Kwa hivyo sentensi ya pili pia lazima ikuwe na kundi nomino, lazima pia ikuwe na kundi tenzi. Kisha tunatenganisha hivyo.
Kisha unapigia mstari mwingine. Kwa mstari mwingine sasa tunaangalia kundi nomino iko na nini. Kundi nomino iko na kiwakilishi na pia iko na kivumishi. Hivyo kundi tenzi nayo iko na kitenzi kisaidizi na pia iko na kitenzi kikuu. Alafu hapa katikati ni nafasi ya kiunganishi. Sentensi ya pili, kundi nomino hatuna, tunaweka kapa. Lakini kundi tenzi iko na kitenzi kisaidizi, iko na kitenzi kikuu ambacho ni hatukujua, alafu iko na kielezi. Hivyo kisha tunatenganisha hivyo. Kisha mstari wa mwisho ni kuyaandika hayo maneno yenyewe. Kuyaandika hayo maneno yenyewe sasa. Kwa hivyo kiwakilishi chetu tulisema ni zile, kivumishi tukasema ni zao, kitenzi kisaidizi tulisema zilikuwa, kikuu tukasema zimeharibika, zimeharibika, zilikuwa zimeharibika. Acha nilainishe kidogo, zilikuwa zimeharibika, zilikuwa zimeharibika. Kisha kiunganishi chetu tunatoa hizi mistari, kinakuwa lakini. Kisha hapa hatuna kitu. Kisha hapa kitenzi kikuu itakuwa hatukujua, kielezi chetu mapema, mapema. Kwa hivyo kwa njia ya jedwali unachanganua namna hii. Hakuna haja niweke kapa hapa chini kwa sababu sentensi lazima itiririke. Zile zao zilikuwa zimeharibika lakini hatukujua mapema. Namna hivyo mtazamaji. Kwa hivyo swali la ga, swali la ga, swali la ga, swali la ga linasema andika upya sentensi ifuatayo ukibadilisha nomino. Kwa hivyo swali ni badilisha nomino zilizopigiwa mstari kuwa vitenzi. Badilisha nomino zilizopigiwa mstari kuwa vitenzi. Sentensi ndio hii. Wafanyikazi wote walifanyiwa, wafanyikazi wote walifanyiwa, wafanyikazi wote walifanyiwa tathmini. Tathmini, neno ambalo limepigiwa mstari ni hili, ili kupata suluhu, ili kupata suluhu ya matatizo hayo, ya matatizo hayo. Wafanyikazi wote walifanyiwa tathmini ili kupata suluhu ya matatizo hayo. Kwa hivyo ubadilishe hayo maneno ambayo yamepigiwa mstari, tathmini na suluhu, ambazo ni nomino, kuwa vitenzi kwa kutungia sentensi upya. Kwa hivyo utasema wafanyikazi wote Walifanyiwa tathmini. Unakitaka kubadilisha tathmini iwe kitenzi utasema walitathminiwa. Walitathminiwa. Nimefanya tathmini ikakuwa kitendo. Walitathminiwa ili kupata suluhu. Tunasema ili kusuluhisha matatizo hayo. Kwa hivyo nimebadilisha nomino ambazo zimepigiwa mstari kuwa vitenzi. Walitathminiwa, kusuluhisha, vimekuwa vitenzi. Hivyo mtazamaji, hili swali limetoka kwa mada ambayo husema uundaji wa maneno kutokana na maneno mengine. Kuna uundaji wa nomino kutokana na vitenzi, kuna uundaji wa vitenzi kutokana na nomino, kuna uundaji wa vielezi kutokana na maneno mengine, kuna uundaji wa vivumishi, kuna kuunda vivumishi kutokana na nomino, kuna kuunda nomino kutokana na vivumishi. Kwa hivyo inafaa uangalie hiyo mada, uwe makinifu au makinike. Tuendelee na swali la ha. Swali la ha, tumia na kama kiunganishi, na tulikuwa tumejibu mahali. Tumia na kama kiunganishi na pia kama kihusishi. Kwa hivyo itakuwa utumie, tulikuwa tushajibu ile swali mtazamaji. Kwa hivyo itakuwa tulisema mama na baba, mama na baba watasafiri. Alafu kihusishi tukasema kwa hivyo tunaweza tunga sentensi zingine tuseme waliitwa na mwalimu wao, waliitwa na mwalimu wao ofisini. Waliitwa na mwalimu wao ofisini. Waliitwa na nani? Na mwalimu wao. Kihusishi na waliitwa na mwalimu wao ofisini. Kwa hivyo hilo ni swali rahisi, tulikuwa tumeguzia guzia. Kwa hivyo tuangalie, wakati mwingine wanaweza kuuliza tumia kwa kama kihusishi na pia kama kielezi. Nafaa ujue hilo. Sehemu ya E, swali la E linasema iandike sentensi ifuatayo upya ukibadilisha kivumishi cha sifa kuwa kijina. Ubadilishe kivumishi cha sifa kuwa kijina. Kijina ni kama nomino. Kwa hivyo uundaji wa maneno kutokana na maneno mengine, ubadilishe kivumishi kiwe nomino. Kwa hivyo sentensi nasema mweka hazina mrembo amewasili jijini. Mweka hazina mrembo amewasili jijini. Mweka hazina ni nomino, mrembo kivumishi cha sifa, amewasili kitenzi, kijijini ni kielezi cha mahali. Kwa hivyo hapa kivumishi ni hiki. Swali linasema ubadilishe kivumishi cha sifa kuwa kijina, kuwa nomino. Kwa hivyo jambo ambalo utafanya, utafuta tu nomino, halafu mrembo kivumishi kibadilike kuwa nomino. Hiki kivumishi ukitoa hii nomino kitageuka kiwe nomino. Kwa hivyo itakuwa, tukitoa hii nomino itakuwa mrembo amewasili jijini. Mrembo amewasili jijini. Nomino, mrembo amewasili jijini. Ilikuwa rahisi hivyo. Utoe tu nomino ambayo ni mweka hazina, kisha uanze sentensi yako na mrembo.
Amewasili jijini. Swali la ja. Swali la ja. Swali la ja. Swali linasema anza sentensi kwa yambiwa. Anza sentensi kwa yambiwa. Alafu yambiwa imekolezwa kwa rangi nyeusi. Yambiwa ni kama kuambiwa, yambwa tendewa. Kuyambiwa ni kutendewa. Yambwa tendewa. Kisha pia kuna yambwa tendwa. Pia kuna ala kitumizi. Kitumizi. Hizi pia tunaita shamirisho kitondo. Shamirisho kitondo. Shamirisho kipozi. Kisha kuna shamirisho ala. Kuna shamirisho ala. Kwa hivyo swali linasema anza sentensi kwa yambiwa. Sentensi ndio hii. Mama aliwaandalia wageni chakula. Mama aliwaandalia wageni chakula kwa gesi. Mama aliwaandalia wageni chakula kwa gesi. Kwa hivyo shamirisho, ukitaka kutambua shamirisho, tambua kitendo ambacho kinatendeka katika sentensi. Mama aliwaandalia wageni chakula kwa gesi. Kitendo hapo ni kuandaa. Hiki ndicho kitenzi, kuandaa. Kwa hivyo swali unafaa kujiuliza ni kuandaa. Nini ambacho kinaandaliwa? Nini kinapokea athari ya moja kwa moja ya kuandaa? Nini kinaandaliwa? Chakula. Kwa hivyo chakula ni shamirisho kipozi. Chakula. Kisha nani anafaidika na kitendo cha kuandaa chakula? Nani anaandaliwa chakula? Kwa hivyo ni wageni. Wageni ni shamirisho kitondo au yamba tendewa, wanatendewa kitendo cha kuandaliwa. Kwa hivyo wageni. Kisha wanatumia nini? Nini kinatumika kutekeleza hili jambo la kuandaa? Bila shaka ni gesi. Kuna wanafunzi hufanya makosa ya kupiga mstari kwa gesi. Ukisema kwa gesi umeanguka, umenoa. Ala, taja tu ala peke yake. Kama ni kwa panga, panga. Kwa shoka, shoka. Kwa kalamu, kalamu. Kwa hivyo hapa ni gesi na si kwa gesi. Ukiambiwa onyesha chagizo, kuna jambo ambalo linaitwa chagizo. Hii ndio itakuwa chagizo. Huwa tunaonyesha hivi chagizo. Hivi. Ukiambiwa onyesha chagizo, anza kwa kwa. Lakini ukiambiwa shamirisho ala, ni ala peke yake, gesi, usiongeze kwa. Kwa hivyo sentensi inasema anza sentensi kwa yambiwa. Yambiwa ni kama yambwa tendewa au shamirisho kitondo. Kwa hivyo anza hii sentensi upya kwa kuanza na neno wageni. Bila shaka itakuwa wageni waliandaliwa chakula kwa gesi na mama. Ama unaweza sema wageni waliandaliwa chakula na mama kwa gesi. Rahisi hivyo. Mradi umeanza na yambiwa, shamirisho kitondo. Natumai tuko pamoja mtazamaji. Swali la ka. Swali la ka. Andika katika hali ya udogo. Andika katika hali ya udogo. Andika katika hali ya udogo.
Andika kwa udogo. Sentensi inasema nguo ambazo zinauzwa katika duka hili zinavutia. Nguo ambazo zinauzwa katika duka hili zinavutia. Nguo ambazo zinauzwa katika duka hili zinavutia. Andika katika hali ya udogo. Kwa hivyo, katika hali ya udogo tunazingatia ngeli ya, tunajikita katika ngeli ya kivi. Ukubwa tunajikita katika ngeli ya lia. Hivyo. Kwa hivyo sentensi inasema andika kwa udogo. Kwa hivyo ukitaka vizuri, tafuta nafasi, ewe kama msomi ama ewe mtazamaji, tafuta nafasi, andika hii sentensi kwa ukubwa kwanza. Kwa hivyo kwa ukubwa itakuwa guo ambalo, kumbuka tunazingatia ngeli ya lia kwa ukubwa, na huu ni mmoja, kwa hivyo ni li. Guo ambalo linauzwa katika duka lile ama duka hili linavutia. Zinavutia ni nguo ambazo zinavutia. Kwa hivyo guo ambalo linauzwa katika duka hili. Sentensi ilikuwa kwa wingi, kwa hivyo itakuwa maguo, kwa sababu moja ni guo, maguo ambayo, ngeli ya lia, ambayo yanauzwa katika duka hili yanavutia. Yanavutia. Kwa hivyo ukishaandika kwa ukubwa hivyo, kugeuza kwa udogo si kazi. Kwa hivyo itakuwa guo, maguo, itakuwa viguo ambavyo, kumbuka udogo ni ngeli ya kivi, ambavyo vinauzwa katika kiduka ama kijiduka, kiduka hiki vinavutia. Hivyo viguo ambavyo vinauzwa katika kiduka hiki vinavutia. Kwa hivyo wakati unageuza kwa ukubwa, sitarajii ufanyie haya matayarisho yako mahali pa jibu, kwa sababu mtahini ataanza kujibu hili na utanoa, utaanguka. Kwa hivyo haya matayarisho ufanyia mahali kwingine, inaweza kuwa nyuma ya karatasi. Bila shaka nyuma ya karatasi huwa na nafasi. Kwa hivyo unaweza fanyia matayarisho yako huku, kisha jibu lako ambalo ni kwa udogo kulingana na masharti ulilete kwenye nafasi ambayo uliachiwa ya jibu. Mara nyingine unaweza ambiwa andika kwa udogo wingi. Andika kwa udogo wingi. Hapo sasa wasomi huwa wanakimbia kuandika kwa udogo alafu wanasahau ni kwa wingi. Kwa hivyo ukishaandika kwa matayarisho yako, ukishaandika kwa udogo, geuza kwa wingi. Kwa hivyo itakuwa bila shaka hii sentensi iko kwa wingi. Lakini ingekuwa ni kwa umoja alafu ungeambiwa andika kwa udogo wingi, basi hivyo ndio ungejibu swali hilo. Swali la la. Swali la la. Eleza maana tatu za sentensi ifuatayo. Eleza maana tatu za sentensi ifuatayo. Eleza maana tatu. Eleza maana tatu za Sentensi ifuatayo. Swali nasema alinunuliwa gari na mtoto wake. Alinunuliwa gari na mtoto wake. Alama tatu. Kwa hivyo hili swali uonyeshe maana tatu, kumaanisha hii sentensi iko na maana tatu tofauti. Alinunuliwa gari na mtoto wake. Kwa hivyo alinunuliwa, tuseme kutendewa. Kutendewa na mtoto wake. Kutendewa na mtoto wake. Alitendewa, ni mtoto wake alimnunulia gari. Ndio maana anasema kutendewa na mtoto wake. Pili, pamoja na mtoto wake. Maana ya pili ni pamoja na mtoto wake. Yaani wote walitendewa kitendo. Yeye pamoja na mtoto wake walinunuliwa gari. Tatu, kufanyiwa tendo na mtoto wa mtu mwingine. Wa mtu mwingine. Yaani kwa niaba ya, ama pia tunasema kwa niaba ya. Hivyo alifanyiwa tendo na mtoto wa mtu mwingine, mtoto wa mtu mwingine ambaye hatumjui alimnunulia gari. Kwa hivyo hizi ndio maana tatu. Kwa hivyo kufikia hapo, mtazamaji, ningependa tufikie kudurusu kwetu kwa swali la la. Tutaendelea katika kipindi kijacho tukiangalie maswali kutoka swali la ma hadi ra, na pia tuangalie isimu jamii. Kisha tutakuwa tumemaliza kudurusu karatasi yetu ya mwigo ambayo imefanywa na watahiniwa wa shule ya upili ya Loresho, wanafunzi wa kidato cha 4 wa mwaka huu. Kisha tutafaidika pakubwa. Asante kwa kuandamana nami kutoka mwanzo hadi saa hizi. Shukran. Mungu akubariki.